Dakika ngapi bwana?
Hapana, utaangalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tusione uvivu kuitikia salamu, kwa sababu salamu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema assalam. Lakini salam ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa salamun qawlan min rabbi rahim. Na manabii waliishi katika maisha ya salamu. Manabii wote waliishi katika neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ipo siku Sheikh Uthmani atatupa hiyo mada. Manabii wote walicheza katika habari hiyo na waliishi katika neema hiyo. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allahu ta'allaha ilahun fazida fihi al litafkhimi wa ta'dhimi faswara al ilahu thumma hudhifat alhamza biadami ihtiyajiha faswara Allahu thumma udghimat lami fi lami faswara Allahu. Ha, mambo yenu haya. Asante sana, tunze bwana, ila mimi ukinitunza ndo nakuwa sishuki kwenye mic. Masalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitoe shukurani kwa ndugu yangu Sheikh Uthmani kwa kunipa nafasi ya kufika maeneo haya. Niseme toka ardhi na mbingu zinaumbwa sijawahi kufika wala sikutegemea kama kuna siku nitafika, lakini kwa uwezo wa Mungu Sheikh Uthmani akanipigia simu, nataka twende mahala fulani. Nikamwambia Sheikh, mimi siwezi kukupinga, hata sasa hivi nitachukua begi nitavunja safari zangu, kwa sababu ni mmoja katika vijana tunaoheshimu sana japokuwa wadogo, kwa sababu ya ile elimu yake, ukarimu wake, dini yake, basi tunampenda sana. Lakini chengine nimekuja kwa sababu kuepukana na dhima ya siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama kuna watu watakuwa wanatumbukizwa katika shimo la moto wa Jahannam. Wakati wanatumbukizwa kutakuwa na maneno malaika wanawaambia, alam ya atikum nadhir, kwamba nyinyi mabwana, mabibi na mabwana, inafika mahala mnadondoshwa katika shimo la moto wa Jahannam, mnaingia kuungua katika shimo la moto wa Jahannam. Kwani huko duniani huko hawakufika watu kukuambieni maneno yangu? Hawakufunga spika wakatembea na usafiri wao na magari yao wakafika maeneo ya kwenu na kukuelezeni kwamba mimi nataka nini, mpaka leo mnatumbukia katika shimo la moto wa Jahannam? Mungu atulinde na moto. Wakati huo sisi tutakuwa tumekaa pembeni tunakutazama, utaongopa uongope? Ukiongopa tu tunafunua Mungu, si tulikwenda huko na tulifanya muadhara baada ya sita tu tukafanya muadhara na tukawaambia maneno, basi pale mtatoa jawabu, qalu bala qad jaana nadhirun. Hapana bwana, waonyaji walifika bwana. Sheikh Othmani na kundi lake na mwalimu wake walifika, walitoka Dar es Salaam kwa gharama zao wakafika, lakini fakadhabna, si tuliwapinga. Wakulna, na tukasema, ma nazalallahu min shay'in, kwamba Mungu hajateremsha chochote. Ndugu zangu, kwa maneno haya yatosha kusema kwamba kiyama kipo na tutaulizwa, Na hatutoulizwa kutokana na maisha ambayo tumeishi katika dunia. Mungu atatuuliza duniani tulikuja kufanya ibada. Je, ibada ya Mungu tunaifanya au tunaichezea? Hilo ndio swali kila mtu akae nalo katika nafsi. Mungu akuulize una migomba mingapi? Mungu akuulize una mashamba mangapi wala nyumba ngapi? Mungu akuulize uzuri wako wala ubaya wako. Mungu anachotoka kujua alichokutuma kufanya duniani umekifanya. Wakati si tunaambiwa tukaswali, kuna watu walikaa wala hawakwenda kuswali. Wamekaa kimya, wamenyuti. Yaani wanaona kama wanamkomoa MC vile. Ha? Wamebana kimya na kwenye adhara wapo. Mpaka kuna mashe wangu wakanaulizana, wale wote wako kwenye udhuru au? Niliwasikia wale mashehe pale, mimi niko nyuma yao. Sasa si tunakwenda kuswali, hawa mbona wapo tu huko kwenye udhuru hawa? Mabwana, nataka nikwambieni jambo sitoficha. Wallahi kama Sheikh Uthman utanialika tena sawa, ukinikataa lakini nishafikisha. Msilete ujanja ujanja kwenye dini. Wallahi umekufa au babako kafa haswali, wewe mwenyewe umekufa uswali, motoni. Una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza, mimi nakwambia. Narudia tena, sijakosea. Upo katika dunia hii, umeletwa kwa ajili ya kufanya ibada. Tazama namna Mungu wakati anakutia roho katika tumbo la mama yako, unachukua mkataba wa kuja duniani. Mungu anachukua mkataba wa maisha yako kuanzia kula, riziki yako mpaka afya yako. Kisha Mungu anakutengeneza mwili wako hali ya kuwa unajikunja jikunja, ili mradi usipate tabu katika ibada ya kusujudu. Ndio maana mwili wako ukiamua itidali unakwenda, ukiamua kisimamo unakwenda, ukiamua rukuu unakwenda, ukiamua kwenda sijida mwili unakubali, unajikunja kunja ili mradi usipate hoja. Ukasema Mungu, mimi nilishindwa kusujudu, mgongo ulikataa kwenda. Nilikwenda nilishindwa kurukuu, magoti yalikataa. Mungu anakwambia hapana, nakupa hivyo vitu. Lakini kuna watu wangeleta hoja kama Mungu angefanya damu tu watu tunanunua, au angetumba mfano wa mapikipiki au matrekta au magari, hayaendi sharti yatiwe petroli ya madizeli. Na wewe ungekuwa unatiwa damu ungepata shida kumwambia Mungu, nilikosa hela ya kununua damu ndio maana nikashindwa kutembea. Mungu akakutengenezea damu usiyonunua katika mwili wako. Damu inachafuka, Mungu anaipeleka katika mahala, inasafishwa, inarudi tena inatumika. Kila unapokwenda damu ndio inachafuka, baada yake Mungu anapeleka katika mzunguko, inarudishwa tena katika mwili wako, unaanza kusurvive. Lau Mungu angetuumba kama mapikipiki au magari, kungekuwa na station za kuuza damu. Unakwenda station na Mungu angetuumbia mtungi maeneo haya ukawa na mfuniko. Unakwenda station, ntilia buku 5 bwana. Unafungua mrija hapa, mfuniko wako anachukua mrija, anafanya krrrr, anafunga, unaanza kutembea. Umetembea kilima hiki kirefu, si unajua magari kupandisha mlima nayo petroli inakwenda nyingi. Na kila ukipandisha damu ndo inaisha. Umefika kati damu huendi popote, imekata hapo hapo hela yako ndogo. Unampigia mwenzio, Abdallah, wahi pale basi kwenye kidumu cha lita 6. Anakwenda anachukua kidumu cha lita 6, anakufata ulipo, anakumiminia, unajipiga tanyinyi nyinyi nyinyi, jing, unaanza kutembea. Nani angeweza kuishi katika sisi? Kisha maluuni mkubwa, we utaki kuswali, dini unaiona babako, unajifanya kwa sababu Mungu anakupa afya tu hajakupa mtihani, unajiona mjanja. Una ujanja wowote? Lakini Mungu akakuumbia macho.
Unatazama wala ulipii vati wala kodi. Mungu angesema macho nayo kuna uniti za macho kama za umeme, angekuumbia dude lina namba namba maeneo haya la kutilia uniti kama vile luku. Unatuma 5,000 unapata Jibril, unapata uniti 6. Unapita kulalamika Jibril noma, hela yote uniti 6, afadhali hata Mikailu. Tungekuwa tunachagua malaika wa kununua unit. 5,000 unakula uniti 6, unamwambia mwenzio ntilie bwana, anakuja 15, 30, 40 leli okay, macho anafumuka. Unaona hela imeisha, macho anafumba. Tungekuwa tunaweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka ufinywe mijicho, unafumba tu, unit zisiishe. Lakini Mungu wa inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mungu kakupa njia mbili, fuata au wacha. Sasa kama wewe unapewa riziki na Mungu, unapewa afya na Mungu, unaendesha bodaboda gari zako unapata riziki, Mungu anakwambia dakika 5 nataka ukaswali, alafu unagoma. Maana Mungu unamuona bwege na uniambii kitu. Unajua mimi nakaga siku naamkaga usiku namwambia Mungu we, lau kama ungekuwa unapokea ushauri ungepokea wa kwangu. Kwa nini? Adhana inapiga mijitu haiswali. Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu jalia yule mtu anayecheza draft yuko kwenye bodaboda lake au gari lake au analima, anakula bakola, anayempiga bakola hamuoni, nusura yake akimbilie msikitini. Tusingeswali sisi hapa? Kesho saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana unakumbuka jana eh? Lakini Mungu akaona hapana, kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Rabbi, usiangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Ndo leo tunacheka tunafurahi kwa nusura ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sasa usiposwali dadangu, motoni. Hasa nyinyi kina mama ndo hamswali kabisa, wala hamna shida na swala. Wengi wenu hamswali. Kina mama ndo wazito kweli kweli kwenye kuswali. Mabwana, usiposwali motoni. Utasoma itima hata 1000, watu watakula ng'ombe na ubwabwa na motoni utakwenda. Unajua mi shehe mmoja hivi mi sijielewelewi, sijui. Mi babako kafa, mamako kafa, aswali, babako aswali kafa. Unanitamini je kumsomea itima? Mi wali na nyama siache. Nitakuwa mwendawazimu mie. Tena nitakwambia kwa shehe, weka kuku bwana. Achana na mambo ya nyama, weka kuku mweupe aliyenona bwana, mapaja vidali weka pale. Na nikifika pale na wanafunzi wangu aya zangu tatu tu. Fala swadaka wala swala. Ili bingwa alikuwa ikutoa sadaka wala kuswali, tunalisomea tu ili. Walakin kadhaba watawalla. Lakini lilikuwa liongo tena alipendi dini kweli kweli hili. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatwa. Kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno. Napiga mpunga na babako motoni anakwenda. Mswalieni Mtume Muhammad kabisa, kwa sababu jambo la kwanza ambalo Mungu ataloangalia kwa mja siku ya Kiyama ni swala. Fa in qubila qubila ma siwahu, swala ikikubalika mambo yako yote yamekubalika. Kwani kuswali dakika ngapi? 5, 4. Ukimkuta imamu kashiba sana ndo 6. Maana kuna maimamu wanapenda sifa. Swala ya asubuhi mtu anapiga ama yote kweli jamani? Ha? Au mwezi wa Ramadhani tumefunga tunataka kwa kufuturu, mtu anatupigia abasa yote. Ndo unakuta watu wanakimbia misikiti sasa.
Kwetu Dar es Salaam kuna bwana alitoka Pemba, dini yenyewe haijui vizuri, kaja msikitini kuswali, sikio kamkuta imamu aendi kazini, imamu alishusha wanaziati yote. Basi yule bwana anarudia na kwenda, anarudia na kwenda. Alipomaliza kumchelewesha, akaambia imamu, umesoma sura gani wewe? Umesoma sura gani? Umesoma sura gani? Nataka kujua. Akamwambia Bakara. Bakara ndo nini? Akamwambia Bakara si ng'ombe. Sura ya ng'ombe ndo ndefu namna ile. Akamwambia wewe ndio ng'ombe mwenyewe unamwonaje alivyoshiba? Haya, swala ya Isha unasoma sura gani nijue kabisa? Akamwambia kwa kukomesha swala ya Isha nasoma suratul Fil. Fil nini? Tembo. Jamaa, kuna mtume we. Ng'ombe tumekaa vile, yo tembo itakuwaje? Hakuonekana tena msikitini. Lakini tumeletwa duniani kwa sababu ya kutafuta pepo. Kutafuta nini mabwana? Na ndiyo maana nafika mahala maisha haya tunayaacha, sio ya kudumu. Na ukitaka kujua kwamba we kuna siku utaondoka kwa ajili ya kwenda kulipwa, embu ukifika nyumbani leo kabla hujaswali swala ya Isha, katafute picha uliopiga mwaka 95. Ule mwaka 95, aidha unaendesha gari la mbao, aidha unalima, au shule, au upo kazini, au bado mtoto, chukua ile picha mwaka 95 ibandike ukutani. Alafu chukua kioo chenye kujiona kiweke ukutani. Jitazame sura lako la sasa na 95 linafanana? Wazee wangu, linafanana? Sura lishakataa eh? Ndo dalili ya kwenda kumjibu Mungu duniani ulikuja kufanya nini? Hapa tulipo si tuna chuma hapa. Mlioandaa hadhara, mliotuita mashekhe, mlioandaa, mliokuja wote sasa hivi hapa profaili zetu zinajazwa. Yaani hapa malaika wa mkono wa kulia anajaza tu. Kila unachosikiliza thawabu. Malaika sasa hivi wanapanda wanakwenda kwa Mungu, wanamwita. Mungu anawauliza mnatoka wapi? Haina maana Mungu hajui wanapotoka. Kama vile shule Mazingaombwe, anakuja yule mjanja wa Mazingaombwe anashika karatasi, afu anakuulizeni nini? Kwani yeye hajui kama karatasi? Wanamwambia tunatoka wapi shehe huko? Lushega huko. Kuna nini? Smarabi tumwakuta Waislamu wamekaa chini, wanakutaja wewe na wanasikiliza mawaidha. Mungu anauliza hawana kazi za kufanya hapo, wanataka nini hapo? Malaika wanatujibia wanataka msamaha wako na wanataka pepo yako. Mungu anawauliza wanaitaka pepo aliyakuwa hawajaiona. Ukisema nataka lile gari, sharti la kwanza umeliona. Ukisema nataka ile nyumba, sharti ya kwanza umeiona. Sasa wao wanataka pepo aliyakuwa hawajaiona vipi? Malaika wanatujibia, ya Rabbi, ulivyoitaja katika Qur'ani hiyo pepo na alivyoisifia Bwana Mtume Muhammad, inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao. Mungu anawaambia washukieni hapo walipo sasa hivi, tanueni mbawa zenu, wapepeeni, waambieni mimi Mungu nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika wanashuka wanatuambia, mabwana mlioko hapa mmesamehewa na Mungu madhambi yenu yote. Malaika mmoja anamwambia Rabbi, umewasamehe kwa sababu wanasikiliza mawaidha na wanakutaja wewe, lakini katika ule muadhara kuna mtu anaitwa Saidi pale, hajaja kwenye mawaidha wala kumwangalia nani yule, kaja pale kuna mtu anamdai na kaka karibu na mdeni wake, na huyo anayedaiwa akosi mawaidha wala swala, yani sehemu yenye mawaidha aondoki mpaka dua la mwisho. Maana kuna kitu kibaya kama kudaiwa bwana, cha mchezo. Alafu wapate watu wanaojua kudai kama kina mama. Ushasikia kina mama wanacheza mchezo vikoba, mtu hajapeleka wiki mbili, basi wanavomfuata nyumbani kwake wanasafisha kila kitu. Malaika wanamwambia Rabbi, vipi na yule anaingia kwenye msamaha wa dhambi, yule anaingia? Mungu anawaambia kamwambieni na huyo nimemsamehe dhambi zake.
Yaani hata kama ulikuja hapa kwa kumshangaa Othman Michael, lakini mazali uko hapa unasikiliza maiza na wewe umesamehewa. Kwa nini? Kwa sababu ndio mahala ambapo Mungu anatajwa. Ndio mahala ambapo Mungu anatajwa. Ukikaa sehemu ambayo Mungu anatajwa, yani wewe mizengo yako yote inaondoka. Hata kama ulirogwa, uchawi unatokelea mbali. Hata kama una matatizo, we msome Yunusu. Yunusu kawalingania watu wake, mabwana wale hawataki. Akamfuata Mungu akamwambia wamenishinda. Mungu akasema naleta adhabu. Yunus akaja akawaambia jamani, Mungu anashusha adhabu na dalili yake 1, 2, 3. Wale mabwana wakakusanya wazee wa mji, watoto mpaka wanyama, wakawapeleka katika uwanja wa mpira. Afu wale wanyama wote wakapigwa bakola, wazee wakaanza kulia, wakamwambia Mungu tusamehe kupitia madhambi ya waja wako hawa, kupitia machozi ya waja wako hawa. Ilitosha Mungu kuwasamehe, hajaleta adhabu. Sasa Yunus anakaa kila kikaa adhabu haiji. Na kipindi kile ukisema maneno ya uongo ukiongopa unauawa. Yunus akaona watu mia waniamini tena kwa sababu adhabu hakuna, lakini mfalume huyu ataniua kwa sababu nimeongopa. Akapanda jahazi. Jahazi ni chombo ambacho kinaenda katika maji, kinatumia tambala. Akawa anakimbia. Iko chombo balaa iko. Mimi unajua kwetu sehemu moja inaitwa Mafia. Niliwahi kuwachukuaga masheni, nikamwambia twendeni Mafia, lakini pandeni ndege. Wakasema sisi tunataka tupande jahazi. Nikamwambia nyie bahari hamuiwezi, msije kufa bure. Wakasema twende. Tukaondoka mpaka bandarini, tukapanda jahazi. Huku kiko wazi, kiko wazi, kipo mbao, alafu linaikwa tambala, upepo ukipigwa linaenda. Basi Mungu sikio alileta upepo mwanana, hauna hata wimbi. Wale mabwana wanachezea maji huku, wanarudi huku, wanachezea huku. Nanyambia wewe Sheikh Shafi muongo sana. Huu ndo usafiri huu. Angalia tunavyotalii, tunavyotembea na jahazi. Mimi nikakaa pembeni na muomba Mungu, ya Rabbi lete upepo kidogo, naonekana muongo. Mungu akanikatalia. Unajua Mungu naye ana makusudi yake. Tumefika kule tumefanya muadhara kama mwezi mmoja, sina raha. Acha uongo wewe. Nikamwambia wakati wa kurudi mnasemaje? Mnapanda au ndege? Wakasema tunapanda hilo hilo. Upepo ukabadilika ukaja kusi. Subhanallah. Wakati tunatoka pale ufukweni nikanamfuata mmoja mmoja masikioni. Nikamwambia leo ndo utajua bali mwanamme au sio mwanamme. Akanambia una lolote, muongo. Tumeenda kama masaa matatu, Mungu akaleta mawimbi kama manne mfululizo. Watu wote wameloa mule ndani ya jahazi. Mimi nawatazama tu. Nimeenda kubana kule kwa naoza kimya ule hata kwa bahati mbaya. Ngoma ikawa ngumu, naoza akasema jamani, muombeni Mungu hapa tutakufa. Kuna shehe mmoja alipiga kul wallahu mpaka kawamaliza. Usicheze na kifo. Kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwisho akawamaliza iko ahadu ahadu, anaambiwa malizia, niache bwana we, ahadu ahadu. Boss cheze na kufa eh. Kulikuwa na mzee mmoja anatenga zake samaki wa kukaanga kama 10 analeta Dar es Salaam kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka. Waislamu gawaneni samaki, nimetoa sadaka. Eti natoa sadaka wakati tunakufa. Oh, utachukua. Watu hawajachukua wakaomba dua tukafika salama. Sasa tumefika Kisiji, watu baada ya kuswali rakaa mbili kumshukuru Mungu, watu wanachukua visu wanakata tenga la samaki. Mzee kainuka na upanga. Mabwana mbona siwaelewi hapo? Tukaambia ulitupa samaki, sasa hivi ndio tunagawana. Akasema acheni ujinga, kule kufa nitaua mtu hapo. Bwana, ukiona muda unatosha niambie bwana. Mimi nitapwaga mpaka saa 1 hapa. Msalini Mtume Muhammad. Sasa Yunus akaamua kupanda katika jahazi. Alipopanda katika jahazi, Mungu akaleta mtihani, jahazi linakwenda ndani ya maji. Nahodha akainuka akasema, jamani, kuna mtu kamkosea Mungu humu. Kamkosea Mungu, kuna mtu, tumkamateni tupige kula alafu tumtose baharini. Matejo alikaa pembeni, itakuwa sisi tu. Ano wanaogopa, wanajua wao ndo wamesababisha hilo balaa. Bwana ikapigwa kula, bwana ikadondoka kwa Yunus.
Watu huyu si mtume, mmekosea. Mara ya pili ikadondoka kwake, mara ya tatu ikadondoka kwake. Akajitosa Yunus katika bahari. Alipotosa katika bahari akamezwa na samaki. Historia zinasema yule samaki naye akamezwa na samaki. Tulisomaga kule tahadhiri kule, mtume gani ambaye sara bihi kabrahu, limemtembeza kaburi lake. Yule samaki akampeleka katika kina cha chini sana Yunus. Alipofika kule katika kina, Yunus akakutana na giza kule baharini chini, kuna dhulumati, kuna bonge la giza. Alipotazama pembeni akakuta samaki wanamsabihi Allah, wanamtaja Mungu. Yunus akaona hapa natakiwa nimtaje Mungu, vinginevyo nitakufa. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipotamka maneno hayo Mungu akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa katika kiza kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakileta dhikri kama mambo haya mnayoyafanya. Laula annahu kana minal musabbihin falabisa fi batnihi ila yaumi yub'athun. Mungu anasema lau kana kwamba asingemtaja Mungu katika tumbo la samaki, basi angeishi katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Ngojeni nikupeni kisa, nyinyi mnapenda visa sana. Walikutana mashetani wawili waliopotezana kwa miaka 5. Yaani wewe kama na ndugu hapa mmeonana afu baada ya miaka 5 ndo mmekutana tena. Walipokutana mmoja akakonda, mmoja akanenepa. Wanaulizana, ndo wewe, ndo wewe. Wewe mbona umekonda sana? Wewe mbona umenenepa sana? Aliyekonda akatoa sababu, mimi nimekonda kwa sababu nimepangiwa mtu akumpoteza. Huyo mtu kila anachofanya anamtaja Mungu. Akiweka chakula anataka kula na mimi nataka kula, nasikia bismillahir rahmanir rahim, chakula kinanishinda. Akinywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahir rahmanir rahim, maji yananishinda. Akimaliza kula nataka nilambe mikono, nasikia alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin, nashindwa. Nasema namsubiri chooni, anatunguliza mguu, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Nasema akinuka naye akinuka, nasikia ghufuranaka. Nasema kenda kulala nitakula naye sahani moja. Akilala nasikia ayatul kursiyu. Nasema akimwingilia mkewe na mimi nitaingilia. Akimwingilia tunasikia dua Allahumma janibna shaytana janibi shaytan ma razaqtana. Nasema huyu akiamka asubuhi naye basi akifinywa jicho nasikia alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Nasema huyu akienda sokoni naye wakati anatoka nyumbani kwake nasikia la ilaha illa anta subhana. Akitoka akienda dukani au anaenda sokoni nasikia kuna dua inasomwa pale, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Basi mimi ndo nakonda, mbona wewe unanenepa mwenzangu vipi? Akasema nimepangiwa jitu la kulimpoteza, alimtaji Mungu kwa lolote. Likiweka chakula alipigi bismillah tunakula wote. Likienda chooni alina dua nalifata. Likija kulala lina dua nalala kwenye mgongo wake. Hata likimuingilia mkewe alisomi dua na mimi naingilia umo umo. Ndo linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaadhiniwa, uongo, kaadhiniwa mara saba saba. Baba yake na mama yake wakati wanamtafuta hawajafanya dua. Ndo toto suruali navalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi, lishakula t-shirt yake na jinsi yake, mguu wake linavaa kiatu namba 5 lakini linavaa kiatu namba 10. Katika kona kiatu kinatangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu linakuwa na wajinga wenzie watano sita, linashuka mistari. Ya ya ya, 1 2 3, naruka kama chatu. 4 5 6, mvua za masika. 7 8 9, washikaji wanatisha. 10 naongeza, najua mtageza. Wenzio wanamwambia kamua baba, kamua baba. Msela huyo. Lakini wewe ukimtaja Mungu unaonekana chizi leo. Piga kanzu yako, piga kofia yako, chukua tasbih, panda gari naenda Lushoto sijui wapi. Kasi ya watu watano nyuma pale. Gari imefika kati, anza subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, usikie. Walolokana wote watasogea pembeni wale. Kipande cha baba washakiloga hiki. Tena wengine ana maneno mabaya, itakuwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu.
Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni tufanyeni ibada kwa ajili ya kwenda peponi, tuseme inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Jazakallahu khaira Sheikh Shafii Shomari. Waumini, ningekuwa na uwezo wa uchamungu wa hali ya juu, ningemwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala haya masaa yasogeze mbele kutokana na utamu huu. Lakini ndugu zanguni, naomba tuelimike. Kwa nini tuliambiwa tuhudhurie hapa kuanzia saa 7? Ingekuwa faida tunazipata nyingi sana, lakini tulihudhuria saa 9. Kwa hiyo kuna wahadhiri wengine tutawakata kutokana na muda, tutakosa faida nyingi sana. Fursa kama hii hatuwezi tena kuipata, si rahisi. Mwenyezi Mungu ajalie tuipate tena, lakini sio rahisi. Hawa ni wahadhiri wa dunia wa kimataifa kama mnavyoona. Kama hawa wana uwezo mtu kuzungumza hata masaa 4 na huchoki. Mniwie radhi mashehe wangu kutokana na muda inshallah, wala sina.